Za leo mkwe.
Salama mama.
Za hapo.
Mbona kama una wasiwasi, kuna shida?
Yaani samahani mama, tulikuwa wakati fulani ambao siwezi kuelezea, lakini ni kipindi cha fungate mamangu, kwa hiyo niko na mwenzangu hapa. Sasa ghafla mlivyoingia kama mmetukatili hivi.
Hapo hapo, wala hata hujakosea babangu. Sawa? Ni wakati sahihi kabisa sisi tumeingia. Haya, wifi, waambie watoto.
Sikiliza kwa makini mkwe wangu. Kwa kuwa umeamua kujiunga kwenye kabila letu, kuna mila na desturi inatakiwa kufanya mbele yetu, tujiridhishe na upate uhakika kuhusu bikira ya mtoto wetu.
Yaani iko hivi babangu, kwa desturi ya mila zetu, yani ili jambo sio ombi, ni lazima ulifanye. Yani hiyo ni lazima, sio kwamba tunakuomba. Kama unampenda mke wako ni lazima ufanye hili jambo.
Yaani tufanye mbele yenu hapa hapa mama?
Haina haja ya kuogopa, kwa sababu umeshamchagua na ni lazima ulitimize hili jambo. Kwani unampenda mke wako umpendi?
Vua nguo ufanye. Hamna kuogopa hapa.
Sisi tumekuja kama mashuhuda tu, tujiridhishe kwamba binti yetu kapata mwanaume aliye sahihi au sio sahihi. Na wewe pia ulizike kwamba umempata binti ambaye yuko sahihi. Sio unatoka hapa unafika huko mnaanza kugombana, mnasema tumewauzia mbuzi kwenye gunia. Hicho kitu hatukihitaji kwa sisi hapa. Na ndio maana desturi ya mila yetu inasema ni lazima mfanye tendo sisi tukiwa tunawatazama, tushuhudie hili jambo.
Mke wangu, hili jambo ulikuwa unalijua na kulitambua?
Ndiyo, ni mila na desturi za kwetu, ila niliogopa tu kukuambia.
Shangazi, unatazama nini? Msaidie kufungua vifungo.
Tunasubiri habari tuweze kujua undani wa huko mlikokua.
Mume wangu, nina furaha tele. Mkwe wetu Shababi na mtoto wetu. Mtoto wetu mpaka raha BIKIRA.
Nilijua tu nimezaa tembe, nitajitunza kama nilivyokupata. Mtoto anafikira. Natamani kucheza, nionyeshe mastaili yote ya kutamba kiwanjani. Mama alijua kutunza mtoto. Nilipokuwa nakaona kana zurura zurura akaje kunipikia uji, nikajua kanaenda kufanya mambo ya kishenzi.
Kumbe kamejihifadhi BIKIRA yake.
Kiukweli mimi sina kitu cha kuongea. Lakini kimoja tu. Mpeni binti hongera. Kajitunza. Na pia hajakaa kizembe. Anajua kuchakarika. Na kijana pia itakuwa kwa amelelewa vizuri. Yaani ni shababi.
Wewe, acha kusifia sana wanaume hivyo. Na mimi nilikuwa hivi. Nilikuwa kama nyati. Nilikuwa ni hatari enzi zangu. Unamsifia huyo tu kisa kijana wewe. Muulize mke wangu hapo. Anajua nilikuwa kama nyati.
Ai, ai! Hongera zao. Yaani hongera zao mara mbili, mara tatu, mara nne. Jamani.
Bila shaka uko ndani umeniwakilisha vyema. Umeshuhudia mtanange wa vita ya dunia. Ningekuwa tunaruhusiwa wanaume kuingia huko, ningekuwa namtandika na fimbo. Chaka na spidi.
Hata baba mkwe wetu yupo vizuri kwa kweli.
Wewe usimsifie sana, nilikuwa hivyo hivyo.
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que pena. Pena mesmo que você não está aqui do meu lado. Pena mesmo que você não sabe na garupa meu cavalo.
Wifi, kiukweli mwana kajitahidi kupambana. Yaani kapambana ipasavyo kabisa. Kampata kijana mashuhuri, anaiweza kazi. Yaani kiukweli mpaka namuonea wivu. Au mimi nimeona, yaani nilichokiona wewe haujakiona? Wifi na wewe unakuwa kama mtoto. Yaani mambo yako unafanya kama mtoto bwana. Ila kiukweli wifi yangu, wanasemaga siku zote msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Ni bora niseme ukweli wangu ili hata nikifa niwe nishaongea kabisa. Kiukweli mimi nimemuelewa mkwe wako. Ha?
Hivi una akili kweli wewe?
Sasa mbona unanipiga? Kwani kuna kitu kibaya ambacho nimekiongea hapa? Mimi si nimeongea ukweli wa moyo wangu au? Ulitaka nife nalo dukuduku au? Wewe wifi vipi?
Hujui ulichoongea kibaya kwangu? Hujui yule mkwe wangu mimi? Yale maneno ya pale unaambia mimi, kwani mimi sikuona? Na ndio maana nimenyamaza kimya. Lakini
Na bado hili ndo kwanza linaanza. Nitahakikisha kuwa namweka katika kiganja changu cha mkono. Mkwe huu which where?
Amanheceu e eu sozinho aqui no bar, saudade da morena. Coração doeu, mandei mensagem, eu te amo, respondeu que
mashara.
pena mesmo que você não está aqui do meu lado.
Ikasi ndo ivangu.
Pena mesmo que você não sabe na garupa meu cavalo.
My love, sikia. Hilo kabila lako la Banyankole limekuwa ni geni sana kwangu. Ila issue sio makabila kwa sababu hatufanyi tambiko. Hii mila na desturi yenu imenichanganya, imenishangaza. Sijawahi kujua kama kuna mila na desturi za kufanya mapenzi mbele ya mzazi. Na shangazi yako hapa, maanake huyu alikuwa anawakilisha babako. Yaani sawa sana baba na mama walikuwepo chumbani walituangalia tukifanya. Kikweli sijapenda swala la mamako kuniona maungo yangu, shangazi yako kuniona maungo yangu, wakitafuta ushahidi tu wa kujitosheleza kwamba wewe ni mwanamke ambaye umejistiri, na hawezi kutambua kwamba mimi ni mwanaume ambaye nina sifa kamili kwa mumeo.
Mume wangu, hata sijui nikueleze vipi upate kuelewa, lakini ni mila na desturi ya huku kwetu.
Hata ndugu zangu wote walioolewa, mama na shangazi walikaa na kuangalia ili kuhakikisha wamepata mwanaume sahihi na binti yao. Ndio hivyo, hata ulipotaka kunioa, ndio maana umeona wamekuja chumbani na kutuangalia. Na umeona walichoona, wamefurahi, wakatoka nje, wameridhika na moyo wao. Hata sisi mabinti wa kabila letu huwa tunajitunza sana ili siku tukiolewa tukute na bikra. Siku ya ndoa yako wazazi wakiwa wanashuhudia hivyo, ukikutwa huna bikra ni aibu, unadhalilisha familia yako na ukoo wako kwa pamoja. Kwa hiyo ni lazima tujilinde na tujitunze ili wazazi waweze kufurahia, na huwa zawadi huwa inatoka kwa kuwa tumejitunza sana.
Nimetoka mbali sana, nimevuka vingi sana, nimeona wengi sana.
Halo,
Halo?
samahani mkwe wangu, naomba uje hapa nyumbani, kuna shida, kuna tatizo. Wewe fanya tu uje haraka, utakuja kujua huku huku.
Okay shangazi, sasa ngoja niende nyumbani nikamshtue mke wangu tuje haraka haraka hapo.
Hapana, hapana, yaani hili jambo sio kulijua kabisa. Fanya haraka, njoo wewe mwenyewe, kama ni kujua yeye atajua baadaye.
Basi sawa. Sawa, kama hataki kujua ngoja mimi nije haraka haraka nije nikusaidie kutatua shida sijui ni nini. Odi.
Pita.
Si uje.
Pita tu, mlango uko wazi. Mkwe, karibu. Ingia.
Mkwe shangazi niseme manake sasa uvae nguo kidogo ili tuweze kuzungumza.
Jamani, kwani niko uchi hapa mimi? Njoo bwana, acha mambo yako. Njoo.
Sawa. Ulisema unaumwa, kuna shida, kuna tatizo, ndio nilikuwa nimewahi kuja ili niweze kukusikiliza.
Jamani, njoo kae. Kwani si nitakuelezea au?
Nilikuwa naomba kujua uko una shida gani kubwa, tatizo gani kubwa ambalo limefanya nipigie simu niweze kuja haraka haraka.
Embu acha mambo yako basi. Kaa basi tuzungumze. Hakuna haja ya kuyaamini machozi kama furaha inapatikana bure. Embu njoo tuongee.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing, Father, I pray. Order my steps in your word. Oh.
Mume wangu, amka basi.
Kufanya nini?
Kipenzi, amka basi.
Kufanya nini?
Mpenzi, amka basi, kuna kitu nataka nikuambie. Mpenzi, amka basi. Wewe hutaki kuamka?
Acha nilale.
Mume wangu, mume wangu, nini?
Unataka nini?
Mimi nakuamsha hutaki kuamka?
Unataka nini?
Si unisikilize basi. Tupo kwenye fungati mume wangu. Kwa hiyo nimekumisi.
Haya, nimechoka, nimechoka, nimechoka leo. Itakuwa kesho.
Mume wangu, umechoka na nini? Kazi hufanyi, kazini umepewa likizo, kilichokuchosha ni nini? Mume wangu, shida nini? Naongea nao najifunika. Leo umetoka tu, umeenda huko, umerudi, hamna kazi yote uliofanya, unarudi unaniambia umechoka.
Nimechoka, nimechoka mke wangu, niache nipumzike.
Umechoka? Umechoka na nini?
Mimi nilipotoka nimeenda huko, shangazi yako alinipigia simu, kaenda ghafla. Sasa kulikuwa kuna kazi, kulikuwa kuna madumu mengi na mapipa wamejaza maji, nikawa namsaidia kubeba.
Shangazi, mapipa, madumu, maji, hivyo vitu kwa shangazi yangu havipo.
Sasa kwani hamna vitu hivyo kwa shangazi? Nilikuwa nabeba afu majirani walikuwa wananisaidia, nadhani itakuwa ilikuwa ya majirani yale madumu.
Hapana. Labda uniambie tu ni wapi umeenda ukafanya hizo kazi, lakini hivyo vitu kule havipo kabisa.
Mke mwema na mwenye busara hawezi kuivunja ndoa yake kwa upumbavu wa kumjaza maneno ya ajabu mumewe. Bila shaka unaelewa hilo mke wangu. Nimeshasema siko sawa, kama ni tendo nitakupa kesho. Kichwa kinauma. Kwa unaanza kuona kama nakupa maswali tena mke wangu.
Kwa shangazi hivyo vitu havipo, ila unakuja kuniambia umetoka kwa shangazi kufanya hizo kazi.
Okay, sawa kama umechoka. Ngoja nikuache ulale.
Nikianzia uzuri tu shikate kwan, tabia mwendo wake tu shikate kwan, mpaka kwa masista tu naishia kusema tu shikate kwan, mwendo malingo shingo kama twiga, naishia tu kusema niko single, nami nisitoweza kumwacha sababu yake tu shikate kwan, mwendo malingo niko single.
Mume wangu. Tena leo singo tena.
Sikiza mke wangu, hiki kinyimbo kuna msanii mmoja alikuwa anaitwa Mangwea kwa kutoka Dodoma, ndio aliimba hii nyimbo. Ana nyimbo nyingine inaitwa ni geto langu tu linawachengua watu. Nyimbo za vijana za zamani hizi.
Vipi tena mbona tunanusana?
Mbona unanukia nukia, unaelekea wapi?
Mume wangu, nimeona bora twende tukamchukulia yule mtoto zawadi. Mkwe wangu.
Unaenda kwa mkwe wako, mpelekee zawadi, hamna shida. Usichelewe kurudi, maana nikikumbuka mapishi yako mke wangu, moyo wa unaelekea kibla.
Lakini nimeona hela haitoshi. Sijui utaniongeza kidogo.
Nyingine hapana, kwa sababu mahali aliyolipa nimeikalculate kwa miaka ambayo ataishi na mtoto wetu kama 50 hivi. Sasa ni sawa sawa na amelipa mahali ya shilingi 300 kwa siku. Yaani sawa sawa tumemfaidisha jamaa sana kupata fiskali, alafu kwa siku unalipia shilingi 300 kulala nayo. Sio fair. I cannot let it go kwa kuendelea kumpa zawadi zingine na pesa nyingine za ziada. Kama wewe unaenda unampelekea zawadi, wewe peleka tu ya kwako.
Sasa mara kumi tumnunulie hata kizawadi kikubwa kikubwa, maana mume wako ni nani, mkwe wetu sisi ni jabali, yuko vizuri.
Hii tabia ya kusifia wanaume, bali jabali, wewe umesahau enzi zangu wewe.
Na umekuwa na wivu tena.
Kama huyu ni jabali, enzi zangu mimi singeniita nyati. Nilipokuwa nakusumbua au umesahau nilipokuwa kijana sawa zangu.
Huo wivu tena. Huo uwivu tena baba. Kwani wewe hujui kama mimi nikupenda kwa sababu wewe ni mzuri sana? Nikupenda kwa sababu ujana wako kwanza ulikuwa unang'aa. Ulikuwa uko vizuri na ndio maana nilikupenda. Kuongea kidogo tu wivu tele. Kwa sababu gani?
Wewe nenda wasalimie, waambie baba mkwe wenu anawalove. Makopakopa, anawapenda wote. Waambie hivyo wanangu. Baki hapa nikiimba Bongo Flava.
Haya mwanangu, kweli.
Aisha niambia yuko single, hiyo tu sababu sikatikwa mwento malingo shingo kama twiga. Naishia tu kusema niko single. Na natamani kuweza kumwacha sababu yetu shikatikwa.
Mama, ni ghafla umerudi tena nyumbani, lakini si kwamba nakukataza au yani kitu cha ajabu tu ni kwamba umekuja moja kwa moja chumbani wakati nikwambia unisubiri sebuleni mama. Si unalichukuliaje hilo mke wangu?
Kwani kuna shida? Nilivyoingia ndani wewe unaona kuna shida?
Yaani shida kikweli, labda kwa sababu tamaduni zinapishana, ila kwa sisi Wasukuma kikweli tu kuingia chumbani tena mke wako moja kwa moja, hilo halijakaa sawa mama, kweli kuna shida kidogo.
Unajua mwanangu, nimekuelewa. Kwanza wewe henza mzuri. Kutokana na zile picha siku ile nilipokupiga, nikajua kabisa mimi ninachokiomba kitu kimoja tu. Unitimizie ile hitaji langu nalolitaka. Uwe mpenzi wangu, unaonaje?
Baisa.
Sasa mama, yaani kurekodi video ndio silaha ya wewe kutaka unavyotaka. Yawezekana mimi ningekupenda tu hata bila kuwa na ushahidi wa kutaka kuniangamiza au kuniharibia. Kwa nini uposti? Au yaani hii iweje? Kwa nini? Sawa mama, nimekuelewa. Tutafanya, lakini naomba uniahidi baada ya kufanya hizo video naomba ufute mama, usiwe nazo sababu ni hatari.
Sasa pale tukishamalizana mimi sinafuta, atajua lini? Tutakuwa tumemalizana mimi na wewe. Atajua yeye. Labda wewe ukimwambia atajua. Lakini sisi wawili tukishamaliza hapa atajua nini? Tutakuwa tumeshamalizana mimi na wewe na video wewe nafuta kila kitu.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Karibu mwanangu.
Ulikuwa huku ndani?
Nilikuwa naosha vyombo. Nimekupigia deki, nimekufulia nguo, lakini nguo za mume wako nimeziacha. Utafua wewe mwenyewe.
Ila mama, mbona mimi sikuacha kitu chochote ndani kichafu? Vyombo niliosha, nyumba yangu niliacha safi.
Mimi basi nilivyokuja nikajua vyombo vichafu, sababu nimevikuta ovyo ovyo. Ndio maana nikafanya usafi. Nikasema mwanangu labda kuna sehemu ameenda akute vyombo visafi. Nimekosea mwanangu?
Ila umevua nguo kabaki na kanga mama.
Hey, nimeona joto. Nikasema sasa kwa sababu gani? Hapa niko uhuru kwa mwanangu. Nikavua shati nikaweka pembeni, nikawa nafanya usafi. Nimekukosea mama? Mimi nilikuja tu kusalimia na kufanyia usafi huko ndani, lakini tutaonana kesho, maana nataka kwenda mara moja nyumbani. Kwa hiyo
Hata kama amenisaidia kuosha vyombo, ndio avue nguo abaki na kanga, na mkwe yupo ndani. Kuna kitu. Alafu hakuna joto kali sana la kumfanya sweti. Naona mapicha picha, yani hata sielewi.
Karibu mama.
asante. Naomba unirekebishie simu yangu, inasumbua mtandao.
Shida ni mtandao tu.
Mtandao.
Vipi? Safi kwema mama.
Naomba simu yangu usiangalie, kuna vitu vya siri huko.
Sawa, hamna shida, huko sifiki. Sasa mama, ili tatizo nilikuwa naona kama simu ungepitia jioni hivi, kwa sababu hapa na simu zingine hizi natakiwa nizitengeneze. Kwa hiyo utaipitia jioni.
Sawa, nikukute.
Ah, utanikuta mama, mimi nipo.
Sawa. Haya.
Si mkwe wake huyu.
Odi.
Karibu.
Namtaka mume wako.
Unamhitaji mume wangu? Hivi wewe dada vipi? Nyumba za watu asubuhi asubuhi unakuja hamna salamu hamna nini, unamtaka mume wangu. Mume wangu wa nini?
Na shida na mume wako.
Kwanza ungetakiwa ujitambulishe, umetokea wapi? Wewe ni nani? Na hapa umekuja mume wangu na shida naye shida gani?
Ningekuwa na haja ya kukwambia wewe ningekwambia. Ila nayemtaka hapa ni mume wako, wala sio wewe.
Hiyo shida unataka kumwambia mume wangu, unaweza ukaniambia hata mimi.
Sikia, hatupo kituo cha polisi hapa. We niambie, mume wako yupo hayupo?
Mume wangu, huyu dada amekuja hapa sijui ana shida gani, anasema anakutaka wewe.
Karibu.
Mambo.
Poa, mambo vipi?
Mke wako ananizingua zingua, ila sina shida naye, na shida na wewe.
Okay, sikia. Nina siku ya tatu na mke wangu tuko honeymoon. Very busy. Sasa sijui una shida gani au una uhitaji gani ambao unataka unitoe pembeni tuweze kuzungumza. Unaweza kuzungumza tu mbele ya mke wangu.
Nisije nikaongea vitu vingine tukaribiana. Sawa?
Be straight. Kuna vitu gani ambavyo unahitaji kuongea? Unataka kunitishia tena? Kudhalilika ili iwaje? What for?
Alafu nakuita na maana yangu. Kwa hiyo nahitaji tutoke pembeni tuzungumzie hili jambo. Utaibika mbele ya mke wako. Nifate.
Okay. Sikia mke wangu. Labda ana jambo nyeti. Sitachukua muda sana. Rudi ndani. Alafu nakuja. I'm coming.
Unaonekana una heshima mwenyewe, kumbe hamna kitu.
Unajua nimekuheshimu sana. Kuacha kutafuta mtoto ndani na mke wangu nije nikusikilize. Sasa unapokuwa unaongea kijasiri, alafu maneno ya ovyo unanichanganya. Hebu ongea straight. Kuna shida gani au unataka nini?
Siri zako zote ziko hapa. Wewe ni malaya malaya sana. Kwa hiyo ukaona ua alitoshi, ukaenda kwa boga, au sio?
Ah.
Swala la kutembea na mama mkwe.
Wewe ni malaya, unatembea na mamako mkwe. Na ushahidi wote kwenye hii simu. Upo hapo?
Ushahidi?
Sikiliza. Nataka 1,000,000 ili nikufutie ushahidi wako wote nilionao. Alafu kingine nataka nilale na wewe.
Sasa ushaniita mimi malaya. 1,000,000 nachukua na bado nataka ulale na mimi. Shida nini sasa? Sawa, sawa. Kama umeshakopi sehemu tofauti tofauti na una ushahidi wa kutosha, haina haja. Sitofanya jambo lolote baya, ila wewe njoo na ushahidi wote. Kama ni simu, kama ni kompyuta umekopi sehemu, njoo nao. Mimi nitakupa ushirikiano wa kila namna unavyotaka. Nitakupa nayo 1,000,000 unayotaka.
Sawa. Kesho uje bondeni unapopataka. Na 1,000,000 yangu cash naitaka. Kingine kinga usisahau.
Haraka siku hizi vipi? Wewe ushaniona mimi malaya kama unavyosema. Una ushahidi wangu, unachukua hela na bado unataka kutembea na mimi?
Vipi?
Chali.
Sawa, mbona umeamua kuchagua eneo kama hili?
Sikia. Nimechagua eneo hili kwa sababu. Nimechagua eneo hili kwa sababu mbili. Moja, nitakupa hela yako na hakuna atakayejua. Mbili, sitafanya mapenzi na hakuna ushahidi kwa sababu sio guest. Naomba ushahidi.
Ushahidi upo, mzigo kwa
Hela ipo, si 1,000,000? Kwangu hela sio issue. Ila ushahidi upo wapi?
ofisini na kwenye simu.
Yaani wewe una expect nije nikupe 1,000,000 halafu ushahidi upo kwenye simu na kwenye kompyuta nyumbani. Wakati lengo la ushahidi ni kwamba nakupa hela yako, nafuta ushahidi.
Sikia bro, hela kwanza, ushahidi tutafuta, mambo mengine yanaendelea. Hayo yanawezekana, lakini kwamba kufuta ushahidi hapa ni kazi nyepesi. Kwa mzigo kwanza.
Wewe acha ujinga. Wewe acha ujinga.
Order my steps in your word, dear Lord. Lead me, guide me every day. Send your anointing, Father, I pray. Order my steps in your word. Oh, order my steps in your word.